Ni mimi hapa ninao uwezo wa kukusaidia.
Unaweza kunisaidia nini na ingali unijui sikujui? Na mbona unajiamini sana kiasi hicho?
Najua umejihusisha katika masuala ya kishirikina endapo hauna nguvu yoyote ile. Mimi nakuahidi nitakuongezea nguvu na utafanikisha jambo lako kwa urahisi sana. Ila na mimi naomba unisaidie kitu. Endapo ukinisaidia na mimi nitakuongezea nguvu.
Naona msaada amepata muombaji. Jambo gani hilo nataka nikusaidie ili niweze kuitekeleza kwa haraka ili unipatie nguvu?
Haupaswi kuwa na haraka kiasi hicho. Mimi hapa leo ndio niliokufuata. Nitakufuata tena siku nyingine.
Kameenda.
He. Mume wangu, muda mchache uliopita ulisema kwamba umechoka na unahitaji kupumzika. Na kweli ukapumzika. Lakini nashangaa sasa hivi umeamka na tena huo mguu ni mguu wa kutoka kabisa. Aya, safari ya wapi tena na mtu ulisema umechoka unahitaji kupumzika?
Ni kweli mke wangu, kwa maana kila nikijaribu kulala naona mwili wangu unakataa. Kwa hiyo nilichoamua ni kuelekea tu shambani. Pia ni muda mrefu sana sikuweza kuelekea kule shambani. Pia nahitaji nikajue kwamba mashamba yanaendeleaje na mazao yake. Kwa hiyo siwezi nikabaki tena nyumbani, italazimu tu nielekee shambani kwa sasa.
Hakuna shida, maana ni muda mrefu kweli sijakuona wewe kuelekea shambani. Kwa ni sawa tu.
Basi sawa, mimi acha nielekee shambani. Na imani tuonane baadaye.
Sawa mume wangu, safari njema. Sasa huu ndo muda nimuite Arafa nipeleke alipoweka ile sufuria. Arafa! Arafa! Njoo. Arafa. Sasa nataka unipeleke pale ambapo uliweka ile sufuria. Umenisikia?
Sawa mama.
Twende.
Hapana! Usiniue! Usiniue, niache, sijakosea lolote.
Lazima nikuue. Wewe ni mkosefu. Haustahili kuishi katika dunia. Lazima nikuue.
Hapana!
Nakuua.
Hapana!
Lazima nikuue.
Mama! Hey! Ni ndoto ina maana gani? Mbona ni ndoto ya kutisha sana. Yaani mara chache sana naotaga hizi ndoto, ila ya leo umezidi sana. Au yale matatizo niliyosema atakuja kunitokea ndo ameanza nini? Au chanzo ndo kwa sababu nazitumia hizi pesa? Basi kama tatizo hizi pesa, inabidi nizichukue na nizitupe haraka sana. Mimi siwezi nikapoteza roho yangu kizembe. Nazitupa, ataziokota atajua mwenyewe. Yaani kama chanzo wewe pesa, bora tu nikutupe. Kwa maana siwezi kushuhudia uhai wangu unapotea kiwepesi kwa sababu ya pesa kama hizi. Pesa zenyewe zilivyokuja zimekuja kimauzauza. Nazitupa hizi pesa, ataziokota atajua mwenyewe. Mimi siwezi nikapoteza uhai wangu kizembezembe kabisa. Kufa maskini nini?
Kwani wangapi wamekufa maskini?
Odi.
Mama! Hey!
Yule ni nani? Mbona ameshuka kwa maajabu sana? Isije ikawa ni mchawi au ni mchawi mpya katika kijiji hiki? Maana hata alivyoshuka ni kimaajabu sana. Katika kijiji hiki inatubidi tujihadhari sana, maana sasa hivi mambo ya ajabu ajabu ndo yanaendelea sana katika kijiji chetu. Sasa yule ni nani? Naonekana ni mwanamke mzuri, lakini mchawi kigagula. Na hofu sana. Inaweza ikawa hata kule porini wakati nasikia ile sauti walikuwa ni hawa hawa wachawi. Jamani, jamani, jamani. Sasa hapa cha kufanya nibadilishe njia. Sije nikakutana naye bure hapa, nipite shortcut niwahi kufika nyumbani.
Kwa nini umenikimbia?
Mama nisamehe.
Ulijua kuwa ukinikimbia ndo utapona? Wewe ni binadamu, hauwezi ukaukimbia upepo na wala kuuzima moto. Kwa kuwa umenikimbia, lazima nikuue.
Nisamehe. Hizi ndoto zina maana gani? Mbona ni ndoto ya kutisha sana. Haya si ndo mambo ya kutoana roho wazi wazi kabisa nje nje haya. Hapana. Hapa bila kufanya jambo nitakuja napoteza uhai yangu hivi hivi huku najiona.
Mama, mama, hivi kweli unahitaji ile sufuria au ni mambo yako mwingine? Maana nakuona umebadilika sana mamangu. Wewe ndo umeniambia nirudishe ile sufuria wewe mamangu, na leo ndo unaniambia unalitaka ile sufuria. Ni kuna jambo la gani mamangu unanificha ili mimi nisijue?
Hakuna hata kitu mwanangu, hakuna kitu kabisa. Mimi nataka tu nikajue ambapo umeweka ile sufuria. Halafu usiniulize tena hayo maswali. Mimi kichwa changu hakiko sawa. Sidhani kama umenielewa.
Sawa mama, tunaweza tukaendelea na safari.
Swala lako naona limezidi kuwa gumu. Pia hata zile nyaraka zilizopotea hatujaweza kuzipata. Na kingine, kadri tunavyozidi kufuatilia, naona mambo yanazidi kuwa magumu sana. Kwa hiyo ninachokuomba, itakubidi uendelee kuwa mvumilivu, kwa sababu kila ngazi tunayozidi kwenda wanakataa kutusaidia hili swala lako. Hata mhasibu pia amekataa kusaini, hivyo uendelee tu kuwa mvumilivu mpaka pale mambo yatapokuwa sawa.
Sawa dadangu, nimekuelewa. Ila naomba usitoke kunisaidia. Pia uendelee kulifuatilia hilo jambo mpaka uweze kufanikisha.
Okay, usijali. Hebu subiri mara moja kwanza, nitakupigia. Mhasibu ameingia hapa, nitakupigia baadaye kidogo.
Sawa.
Habari kakaangu.
Salama.
Inaonekana una matatizo makubwa sana katika familia yako, na chanzo kikubwa cha hayo matatizo ni ndugu yako. Ana tamaa sana ya mali, ila usijali, mimi naweza nikakusaidia.
Umewezaje kujua kuwa mimi na matatizo? Na hata ndugu yangu kweli ni mtu mwenye tamaa sana ya mali. Pia umewezaje kuyajua yote hayo? Kwanza wewe ni nani?
Mimi ni mtabiri, huwa natabiri maisha ya watu na kuwasaidia pia. Hata wewe naweza nikakusaidia kama hutojali.
Sawa, kama utaweza kunisaidia.
Naomba mkono kwa umekubali nikusaidie. Mambo yako yote yatakuwa sawa. Vile vitu ambavyo vyote vilikuwa havipo sawa vitakuwa tu sawa.
Halo.
Bwana Abduli, mhasibu amekubali kusaini karatasi zako. Kwa hiyo ni jambo zuri sana la kushukuru, kwa maana sikutegemea kabisa, na hapo mwanzo alikataa kusaini, ila kwa sasa naona amesaini. Pia hata zile nyaraka zilizokuwa zimepotea, eti nimepigiwa simu hapa zimeshaonekana. Kwa hiyo jiandae tu, pia sisi tutakuja huko sio muda mrefu, ili mradi kuja kuangalia hizo mali za marehemu na kuangalia ushahidi wote ili tuweze kusaini. Kwa hiyo hivi punde tutakuwa wageni wako, tutakuja huko. Sawa Bwana Abduli?
Sawa dadangu. Nashukuru sana kwa msaada wako. Sawa. Sawa sawa. Umewezaje kufanya yote haya?
Kama nilivyokuambia hapo awali, mimi ni mtabiri na nimefanya hivyo kwa kukusaidia tu. Bye.
Kwa kuwa umekuwa mbishi na hautaki kutoa hii kafara, naona pia umenikimbia hapa kwako, ila lazima nitakupata kwa wakati mwingine. Najua hii dunia ni ndogo sana. Pia kwa huo ujanja ambao unaofanya wewe, hauwezi ukanizidi mimi kinguvu, kwani mimi ndiye muweza wa yote na mimi ndiyo kila kitu kwa binadamu wote wanaofanikiwa. Ila kwa kuwa umenikimbia, basi nitakuja kwa wakati mwingine, ila nikija kukukamata, basi lazima nitakutoa kafara wewe mwenyewe. Kwa kuwa hutaki kumtoa mwanao kafara, lazima nije kukutoa wewe kafara.
Ni wewe tena?
Hivyo kijana una nini wewe? Maana kila nikikutana na wewe ni mkosi juu ya mkosi. Hivi kwa maana njia kote huko hujaiona unaanza kupita huko mapolini. Yaani umenishtua sana. Na hapa kwenyewe umenikuta sipo sawa kabisa, akili yangu haiko sawa. Wewe una nini wewe?
Hapana kakaangu. Pia naomba unisamehe sana. Kwa maana hapo unaponiona mimi mwenyewe sikutegemea kabisa kupita njia hii. Lakini nimeamua kubadilisha njia kwa sababu nimekutana na kitu cha ajabu sana. Unajua hapa kijijini kwetu kuna mambo ya ajabu sana ambayo yanaendelea. Na sio kwamba nilikwambia siku ile, hiki kilichotokea leo ni kipya. New model namba E. Nimekutana na dada mzuri ameshuka kutoka mawinguni. Tena aliposhuka akaanza kujibadilisha mavazi, akavaa nguo za kawaida. Maana yake aliposhuka alikuwa kavaa nguo nyeusi. Yaani ninavyokuambia kakaangu, nimeogopa sana. Yaani ndio maana nimepita hii shortcut. Niwahi kufika nyumbani. Niwahi kufika nyumbani, niingia hata ndani nijifungia ni ili zama lisinikute.
Umesema umeona mdada. Huyo mdada hujabahatika kumuona hata sura yake na yukoje yukoje?
Hapana kakaangu, sikubahatika kuiona sura yake. Nilibahatika tu kuona umbo la mwili wake na rangi yake. Lakini ni mweupe hivi, ni mnene kiasi.
Isijekuwa huyu dada ni yule dada niliyomuota mimi kwenye ndoto, na asije kuwa ndo amerudi. Ngoja nakuja.
Kaka! Kaka! Kaka!
Mama, hapa ndo mahala nilipookota lile sufuria.
Una uhakika ile sufuria hapa ndipo umerudisha?
Ndiyo mama, hapa ndo nilipoiokota na ulivyoniambia nirudishe, nikairudisha hapa hapa.
Jamani. Bwana changanyikiwa. Mimi nikajua basi sufuria umeliokota hapa mapolini au vichakani, kumbe hapa barabarani. Na barabara kubwa ambayo watu wanapita na haliwezi kukaa kwa muda mrefu. Mikosi gani jamani? Bwana ningie kwenye hatia ambayo sijui hata nitatokaje.
Mama, ya sufuria na kazi nayo gani? Na kuna kitu gani unanificha?